Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza katika maeneo ya pwani ambapo biashara ya mabohari ya kuhifadhi bidhaa mbalimbali katika bandari ya Mombasa ni maarufu mno. Hata hivyo, serikali katika siku za hivi karibuni imekuwa ikiagiza kufungwa kwa baadhi ya biashara hizo kwa sababu mbalimbali, mojawapo ni kuhakikisha kuwa hazihifadhi bidhaa za magendo. Hata hivyo, kufungwa kwa biashara ya kampuni ya Autoport Freight Terminal kumeibua siasa kali. Mwanahabari mpekuzi Mohamed Ali anaangazia suala hilo kwa kina.
Kija Mombasa niambie, nitakuwa pale nikupokee, nikwambie haya tuanze namna hii. Lakini sasa bwana Mheshimiwa Rais, you come to this great county, unakaa 16 days, the governor hasn't spoken to you. It's not right, waziri bwana, Mheshimiwa Rais, that's not fair.
Nyinyi mko na tabia mbaya ya kublackmail president na serikali.
Ona bana hepa Peter.
Baada ya joto la kisiasa kupigania ubabe wa pwani baina ya Jubilee na CORD, mzozo huo sasa huenda umechukua mkondo mpya, huku sasa familia ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ikidai kulengwa kisiasa baada ya kufungiwa biashara zake mbili. Kupitia barua hii ya bandari ya Pwani, kampuni ya Autoports Freight Terminal Limited na Portside inasema kuwa msukumo huu wa haraka bila ushahidi na mpangilio unaonekana kutoka juu.
You don't expect such kind of thing to happen in modern Kenya, where you woke up one morning and I was summoned by the HVO. This is the resident custom officer, the senior most resident custom officer in the CFS. And he tells me they have verbal orders not to process any documents, to sit idle and do nothing.
Hapo jana KRA ilitoa barua ya kusema kuwa sababu za kufungwa zinatokana na uigizaji wa bidhaa humu nchini kinyume na sheria, lakini kati ya vituo vinane vya uwekezaji container ni viwili tu vilivyoonekana kulengwa, huku zingine zikisalia bila barua. Jambo ambalo hata mkurugenzi wa KRA linampiga chenga licha ya afisi yake kutoa ilani hiyo.
We may not therefore immediately have the evidence regarding people in Kenya who are involved, because this consignment was not meant for this country. But we are working with Uganda to get the details about the importer. So this is going to be a cross-border investigation. We are going to see less of these incidences where goods are brought in which do not fit the descriptions that are declared.
As a CFS operator, our work is just to handle the cargo, transfer the cargo from the port and bring it to the CFS. Then the necessary interventions are done by government agencies, most significantly the customs authorities, who normally open the containers, verify their taxes. They also called in other government agencies like Kenya Bureau of Standards. It is very shocking for us that we were told that whatever was declared in these containers is not what was there, but this does not concern us. We do not even know what comes in those containers other than just a said to contain, column, which is a standard shipping practice that nobody sees the goods, but it is said to contain. So actually, it is the customs who normally verify and see what is there.
Mkurugenzi wa Autoports anaitaka serikali kufahamu wazi kuwa ukaguzi wa mali na usalama unafanywa na wahudumu wa serikali ndani ya bandari na vituo vyote, huku majukumu yao yakisalia kuachilia bidhaa pindi tu wanapopata idhini kutoka kwa maafisa wa serikali bandarini.
We have no reason at all to suffer such consequences, because they are laid down mechanism under customs regulation where if an importer has misdeclared, they are called in, they are fined, either the cargo is seized, and the operator does not suffer.
Licha ya agizo la mahakama ya kutaka kampuni hizo kufunguliwa mara moja, bandari ya Pwani na KRA bado zimekataa kufanya hivyo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, ameikashifu hatua hiyo na kudai ni njama za kisiasa, huku akiendelea kusema kuwa enzi za wanasiasa kuingilia biashara zimepitwa na wakati. Mohamed Ali, KTN News.
Tukisalia na suala hilo, kwa siku ya pili mfululizo, mgogoro baina ya kituo cha kupakia mizigo cha Autoport Freight Terminal kinachohusishwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na halmashauri ya kutoza ushuru nchini KRA uliendelea. Wabunge kutoka Mombasa na maeneo jirani walijumuika pamoja kushinikiza kufunguliwa kwa kituo hicho. Siku chache zilizopita, serikali ilionya baadhi ya vituo mjini Mombasa vilivyokuwa vikihifadhi bidhaa za magendo. Watetezi wa Joho wamedai kuwa kuna njama ya kisiasa dhidi ya gavana huyo.
Depending on these two depots.
Na wana aim wa pwani. Wasema kwa jamaa. Kama nkosi wa pwani.
Yote iko hapa. Kama
Acha tufanye vizuri. Moja.
Hii ni extension ya port. Na ikiwa hii ni extension ya port, ikiwa ni kufunga hapa, basi na ifungwe na mpaka KPA mzima ili tuone kwa kweli sheria ifuate.
Leo kuona ya kuwa kuna jambo fulani limeweza kutendeka, you handpick companies associated with an individual who is a threat to you.
Leo hawa ambao wameajiriwa munafunga watu 1000 wende wapi?
We don't want to go to the olden days, to the dark days. Dark days ambazo people can be intimidated. Dark days ambazo we can be intimidated just because you don't have an allegiance in a certain party or in a certain person.
Wale viongozi wenzetu ambao tuko katika upinzani, si kazi yetu sisi kulala na serikali kwa kitanda kimoja. Kazi yetu sisi ni kuona ya kwamba ni vipi tutaiangusha serikali kutumia demokrasia.
Naibu Jaji Mkuu Kalpana Rawal amepata afueni kubwa baada ya mahakama ya rufaa kumruhusu kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa dhidi yake na Mahakama Kuu. Majaji waliosikiza kesi yake inayohusu umri wa kustaafu walitoa uamuzi hii leo. Mahakama Kuu ilikuwa imesema kuwa jaji anastahili kustaafu akifikisha miaka 70.
Kwa kauli moja, majaji watano wa mahakama ya rufaa walikubaliana na naibu wa jaji mkuu Kalpana Rawal kuwa ana haki ya kukata rufaa.
I have come to the conclusion that the right of appeal is subsumed in Article 164, Sub-Article 3, which also confers jurisdiction to this court.
It will be recalled that these are the very words that would subsequently be used by the judges in Anarita.
Ni ushindi katika raundi ya kwanza kwake Kalpana Rawal na kwa wengine kama Philip Tunoi pamoja na David Onyancha ambao wamekwisha hitimu miaka 70 na kwa mujibu wa katiba ya sasa wanapaswa kustaafu.
There is no legal void. It would be a serious traversary of law, of justice, and an absurdity if it was to be held that in the hierarchical scheme of the courts, from the magistrate's court to the Supreme Court, only the Court of Appeal would have no say in the interpretation and application of the Constitution.
Ombi la JSC kuwa wanachotaka majaji hao walitupiliwa mbali liliambulia patupu kwa misingi kuwa kama Mkenya yeyote Rawal hatakiwi kubaguliwa.
Why did they reach the conclusion it is 74 years in 2011 and change later to say it is 70 years in 2014? What changed between those two periods?
A conflict of interest is conflict of interest. Irrespective of what kind of training you have, if you are a doctor, you might not be allowed to operate on your own child.
Kesi hiyo inatazamiwa kusikizwa kuanzia Februari 15, huku ile iliyowasilishwa na Philip Tunoi pamoja na David Onyancha kusikizwa Februari mosi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Karibu tena. Wakazi katika eneo bunge la Transmara Mashariki walikumbwa na simanzi katika hafla ya mazishi ya msichana mmoja aliyeuawa na mpenzi wake wiki jana kwa madai ya udanganyifu katika uhusiano. Nick Wambua anaangazia kisa hicho cha marehemu Faith Cherono.
Naam, taarifa hiyo naarifiwa kuwa tutaipata baadaye, lakini tukienda katika kaunti ya Kajiado, vijana katika kaunti hiyo kwenye soko la Ngong mapema leo wamefanya maandamano kulalamika baada ya soko lao kufungwa. Usimamizi wa kaunti ulichukua hatua hiyo baada ya kutambulika kuwa soko hilo lilikuwa na uchafu ambao unatishia kusababisha maradhi ya maambukizi.
Vibanda katika soko hili la Ngong vilisalia tupu, masalio ya jana ya mboga yakiachwa kutapakaa kote bila matumaini ya kupata wateja leo. Ila kimya kingi kikawa kimetawala kuanzia saa 12 mapema alfajiri. Wafanyabiashara walirauka asubuhi, lakini serikali ya kaunti iliamuru kwamba soko hilo lifungwe mara moja kufuatia madai ya ongezeko la uchafu na hali duni ya soko hilo.
There was an outbreak, a cholera outbreak, though it has been contained. But the toilets, actually, the toilets at the market are really in a very deplorable conditions.
Kukuta askari wako na ni wengi, hawakuturuhusu tuingie. Kwa hivyo hakuna vitu sisi tulikuja kuuza.
Inadaiwa kuwa watu watatu wameaga dunia na yote haya yamehusishwa na kuwepo kwa takataka kila mahali.
Vibanda zetu tunafanya zinakuwa safi, tunajipangililia ndio, lakini mahali tunaambiwa tuweke takataka pale kanjwa waokoti kila siku. Sasa hiyo ndio inasababisha uchafu inakuwa mingi soko.
Hatuwezi kukubali familia 1,200 waumie kwa sababu county hafanyi kazi yake. Kila siku county government inachukua shilingi 30 kwa kila mfanyikazi hapa na hakuna service inafanya.
Kulingana na serikali ya kaunti ya Kajiado, soko hilo litafungwa kwa muda na itawabidi wafanyabiashara walioathirika kujipanga upya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, vijana katika kaunti ya Embu walifurika mjini Embu kulalamikia kucheleweshwa kwa miradi ya huduma kwa vijana NYS. Vijana hao kutoka wadi 6 eneo bunge la Manyatta walisema wamekuwa wakiahidiwa ajira na mbunge John Muchiri, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Mark Namaswa anaarifu.
Ngoja ngoja huumiza matumbo, ndiyo kauli ya vijana hawa kaunti ya Embu walipoelekea mjini kulalamikia kucheleweshwa kwa miradi ya NYS. Nani wa kulaumiwa?
Siku ya kwanza kama NYS tukarejistiwa, akatuambia tutaenda kuajiriwa. Siku ya pili akatuita pale Njokere, tukashinda Showground, tukashinda hapo siku mzima. Saa leo ni siku ya tatu, tumekuja Kangaro, wale wengi hakuna mtu kwao ni hapa, wale wengi wametumia fare na tumetumia mpaka message tukaambiwa tukuje.
Lawama wanamlimbikizia mbunge wa Manyatta John Muchiri kwa ahadi zisizotimia tena na tena.
Na tukashindwa hii siku ya leo ametuita kutoka asubuhi, tukaanza makazi yetu nyumbani, alafu tukakunja hapa. Sasa ndio tulikuwa tunauliza hii siku tumeachana na hiyo siku yote.
Wanadai kwamba walisajiliwa miezi 6 iliyopita na kila mara wito huu unapotolewa wao hupewa shilingi 100 kisha mkutano unatibuka, kwani mbunge hawasili wala kutoa suluhu. Na sasa wamechoshwa na kupotezewa wakati. Lakini meneja wa wadi eneo bunge la Manyatta Dedan Gitahi akautupa mpira huo kuelekea kwingine.
Kazi ya NYS ilikuwa wakuja wafanyiwe ile inaitwa biometric registration. Walakin Peter Motonga wakiwa na waziri Sicily Kariuki hawakutuma maofisa ambao wanafaa kufanya biometric registration.
Hii ikawa sababu ya kuchelewa kwa usajili na hata miradi yenyewe. Hata hivyo, vijana hao walishikilia lazima mbunge wao aeleze bayana ni kipi kilichotendekea azma yao ya kazi NYS. Miradi ya NYS imekumbwa na matatizo mengi yakiwemo madai ya wizi na kukwama kwa miradi maeneo kadhaa kama Nairobi. Mark Namaswa, KTN News.